Mimi chanjo ilipoingia tu, ukisikiliza kwenye redio utasikia mkichanja kama nyie wa vizee. Siku hiyo inaganda ni siku mbili umekufa. Kweli mimi waliwahi kufika wajumbe walio na chanjo kwangu, na siwezi kumtaja mmoja wapo alikuwepo, akaniambia bibi, mbona uchanje? Nikasema nenda ukachanje wewe. Haya wanasema tunakufa tena, amebaki nyuma nyuma. Nikasema, akasema wewe usipochanja wewe tena ukiugua ukaingiwa na corona wewe ni kuondoka. Nikasema nitajiondokea. Basi nikabaki kimya, lakini ni ukiuliza uliza we kila mmoja anakuogopesha. Mimi mwisho nikaona niache tu, kama nikufa nitakufa na corona. Mimi maamuzi yangu, yani hata ingekuwa leo ningechanja, lakini wakati nakuja kuchanja nitakuja na ushahidi, na wengine nitawaleta angalau wawili watatu, niseme mnaona naanza mimi, msije mkasema nawatelekeza.
Ehe. Mm.
Ndio naahidi hiyo.
Safi sana. Kwa hiyo unaamua kuchanja sasa.
Nitachanja na nitachanja na majirani angalau wawili watatu.
Hongera sana.
Naamini nikishawaambia tu jamani, mimi ni mwenyekiti wenu wa jumuiya nimechanja, mnasemaje? Tena leo ni siku nzuri, naingia kwenye jumuiya jioni, nitaanza nao hao.
Safi sana. Safi sana.
Lakini kwa vile mmetuhamasisha, tumehamasisha na sisi tunaenda kule kufanyaje? Kuhamasisha kusudi wawe na moyo wa kufanyaje? Wa kujitoa kuja kutoa chanjo hii. Kwa kweli na tunawashukuru sana. Kwa hiyo sisi hapa ndo tumekwenda kwa balozi wa kijiji hiki ili tuweze kutoa elimu kama mlivyotoa elimu, kwa sababu elimu ilikuwa ni duni kabisa, tulikuwa hatuna elimu. Kama wangeanza na elimu kabla ya chanjo, mambo yangekuwa mazuri, watu wasingehangaika. Kwa hiyo tunawashukuru sana.
Ehe. Swala la kuchanja unaliamulia nini? Uko tayari kuchanja baada ya kupata elimu au unasemaje?
Yaani mimi sasa hivi ingekuwa hata leo sasa hivi ningechanja. Yaani nataka nichanje sasa hivi.
Semina hii uliyotupa ndugu mwezeshaji, na mimi yani akipatikana wa kuchanja hata leo na uwezo wa kuchanja, kwa sababu yale maneno yaliyokuwa yamepita nilikuwa sijapata elimu ya kutosha, yani wa kuelimisha vizuri.
Ehe.
Sasa elimu uliyoleta kwa kweli nimekuelewa vizuri na niko tayari, hata wangelipatikana sasa hivi ninachanja.
Nikushukuru sana kwa sababu leo umetupa semina, na najua kwamba baada ya kuwa tumetoka hapa kuna watu wengi sana tuwafikie, kwa sababu tunaishi na watu wengi, tunaishi na jamii ya aina mbalimbali, watoto, vijana, wazee, wote tuseme kwa ujumla. Ni kwamba wewe leo umetupatia mafunzo haya mafupi, lakini tunajua tunakwenda kuyafanyia kazi. Lakini pia niombe kwamba huko hata halmashauri uende basi waambie, na wao wanatupitia kwenye mikutano hata ya vijiji.
Mimi nawashukuru sana kwa elimu ambayo mmeamua kutupa sisi. Kwa hiyo kuanzia sasa mimi nitaenda kuwaelimisha vijana wenzangu, na mimi pia nipo tayari kuchanja kuanzia leo.
Safi sana.
Kwanza ndugu mwezeshaji, nashukuru sana kwa ujio wako. Umetusaidia sana kutuelimisha na kutukumbusha sehemu, maana uhamasishaji kwa kipindi cha nyuma ulikuwa umepotea kabisa, lakini sasa tunaahidi na mimi miongoni mwa watu ambao tutaenda kufanya kazi, tutaifanya kazi kwa weledi kabisa, tutahakikisha kwamba jamii tuliyomo tunaanza nayo, alafu tunahamia na jamii nyingine, hususan katika vitongoji vingine ambavyo viko nje ya kijiji hiki tutavifikia, maana unaweza ukaenda ukatembea huko, lakini ukatoa elimu kutokana umepata uzoefu mkubwa, utatoa elimu kwa kadiri ulivyopata elimu hii. Kwa hiyo mimi nashukuru sana.